Watoto na watu wazima. Kuna mwanamke ameuliza swala, mume wake hataki kuswali. Ikiwa hataki kuswali na yeye hamsikilizi vile atakavyo yeye mume, hii utu uzima ni hamtii vile atakalo yeye, yeye hafuati. Sasa je, huyu mume huamwambia yule mke wake, wewe una laana ya Mungu kwa sababu hutaki kunitii, hutaki kusikiliza vile nitakavyo. Je, ana laana kweli mwanamke? Jawabu ni kwamba mwanzo kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, la ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq, huruhusiwi haswa kumtii kiumbe ikiwa yeye aendelea kumtii kumwasi yule aliyeumba. Aliyeumbwa hana uwezo wa kufuatwa wakati yeye amwasi mwenye kuumba. Hiyo ndio kaida iko katika Uislamu, la kwanza. Kisha la pili, kuna msemo wa Kiarabu tuambiwa na wanazuoni wa fikra, faqidu shay la yu'ti, yule aliyekosa kitu hawezi kumpatia mwingine. Mfano, uje unaniambia mimi nataka shilingi 5, mimi sina mfukoni kwangu, nitakupa vipi shilingi 5? Ikiwa nao shilingi 5 nikiacha kukupatia itakuwa mimi bakhili, na pia kama ninayo nahitajia kwa kazi nyingine, si bakhili, lakini nitakuwa si daraja ile kubwa ya wale wengine. Lakini kama sina kabisa nitakupaje? Kwa hivyo ombi lako haliko katika munasaba, ni usawa. Ambaye haswali, tushike huyo ambaye haswali. Ambaye haswali kuna kauli mbili. Kuna kauli ya kwanza, tena nataka lifahamike vizuri katika jamii yetu ya Kiislamu. Kauli ya kwanza ni kwamba ambaye haswali ni kafiri, sio Muislamu, hata kama aitwa Muhammad, hata kama aitwa Ahmad, maana yake ndio matukufu zaidi majina mawili, hata kama huitwa Abdullah, hata kama aitwa Abdurrahman, ikiwa haswali huyo ni kafiri, hafai kuswaliwa akifariki, hafai kuoshwa, hafai kuzikwa makaburi ya Waislamu. Kubwa zaidi itakuwa yeye si mume tena, kwa sababu Muislamu hafai kuolewa na kafiri, hafai kuolewa na kafiri. Na haya ni madhhabi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal. Kwa hivyo wewe huyo mke wako hafai kamwe kulala na wewe, hata kulala na wewe, hata kukaa nyumba moja faragha, kwa sababu si mume wewe, ushartadi, ushatoka katika Uislamu. Hilo la kwanza. Kwa hivyo tufahamu vizuri sisi waume tulioa wanawake Waislamu, ikiwa hatuswali sisi makafiri ala tuli direct. Haya ndio madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal ambaye ni Imam Ahli Sunna wal Jamaa, na katika masahaba Sayyidina Umar bin Khattab, haya ndio madhhabi yake. Kuna na baadhi ya masahaba. Kwa hivyo ni kauli tusidharau, ambaye haswali si Muislamu. Kauli ya pili ambayo ni ya Imam Shafi, Imam Malik ni Abu Hanifa, mtu ambaye haswali huyo ni fasik, wote kwa itifaki. Fasik haruhusiwi kutoa idhini ya kumwozesha binti yake, manake tukifichana tutazidi kuharibikiwa. Hawa walobakia ambao kidogo hawajawa, ambaye haswali haruhusiwi kutoa idhini ya kumwozesha binti yake, haruhusiwi kutoa ushahidi, yamini lake halihesabiwi. Kwa hivyo hali rahisi ni hii kwamba yeye hafai kutiiwa na mke wake, hafai kutoa idhini ya binti yake kumwozesha, hafai kutoa ushahidi, hata kwenda kuandikishiana pahala na mtu ambaye haswali hafai kuruhusiwa kwamba yeye ni shahidi, kwa sababu aitwa fasik. Fasik kama tulivyoeleza, hata kama asema kwamba ameuona mwezi Ramadhani, amedai kwamba mimi wallahi nimeuona mwezi, sitoangalia swala yako ya kwanza, tuangalia swala yako. Ikiwa huna swala, watakuwa yamini moja, hata ukaliapa lile yamini la Ibilisi alomwapia Adam na Hawa, wakasamahuma. Hii dini yetu haina upuuzi, dini yetu haina ushenzi, dini yetu haina unafiki, dini yetu ni straight, yani direct. Qur'ani haikubakisha kutwambia wakasamahuma. Ibilisi yule shetani alimwapia baba yetu na mama yetu, inni, hakika mimi si muongo, lakumala minan nasihin, Suratul Baqara hiyo sura ya Qur'an. Wallahi na hapa tena na kuapa mimi na nasihi mule huu mti, tukweli ile tunda mule, kumbe yeye awamaliza, ndo atumaliza ametufikisha hapa tulipo, na yamini ameapa wakasama huma. Kwa hivyo yamini la mwenye kuata kuswali alizingatiwe ni sawa na yamini la Ibilisi, lile analokuwa pia ataka kutoa peponi, pepo ya duniani. Lengine hufai kula naye. Yesu adai ni mume, wewe mke hufai kula naye. Tuambiwa usile na mtu ambaye haswali.
Kuna mambo ambayo tuyaona sisi ya dhahir, kuna na mambo ambayo tuyaona. Nafikiri hii habari ya ukimwi ilikuwa tuijui, mpaka zimekuja vifaa vyenye kupima ile wale walulu wa ukimwi, ndio wameonekana kwamba kuna vilulu au TB, maradhi ya TB na maradhi mengine tofauti tofauti, mpaka vifaa fulani. Sasa kuna mambo ambayo wewe huyaoni, utaona wala na mtu wala vizuri, mwacheka, mwazungumza, kumbe wakutilia denja katika kile chakula. Wenyewe wanazuoni tuambia, hadithi zipo mbalimbali, wakitoa wasaha yule mtu ambaye aswali akila chakula chake chaingia na wasaha, yani ukorofi, ukorofi wa maanawia, wa kimaana, kile chakula anachokula chamwapiza kile chakula. Ewe Mola, usiniteremshe katika huyo mtu, wacha mimi nimsonge, yani kisishuke kile chakula. Lakini Mola mwambia, hiyo si kazi yako, wewe umeomba na mimi huyo bado sijamchukua, lakini kile chakula taka kimsonge. Nguo akivaa hii, akivaa nguo huwa ikimlani yule mtu mwenye ambaye aswali, akiivua ile nguo, haya tumewahi kuzungumza nyuma, akaiweka kwenye chango chake kile, kumwambia Mola, ya Rabbi la taruddani ila hadha al-abdi dhalim, ewe Mola usiniregeshe kwa huyu mtu yani ambaye aswali, asinivae tena. Mola mwambia subiri, subiri, bado ana wakati wake. Yani kila kitu cha mwapiza. Sasa wewe mwanamume, wewe wataka kutuiwa na mkeo uliodai ni mkeo, wewe mwenyewe hutuiwi na malaika. Ukiomba dua waapizwa, ukimwomba Mungu wale malaika kuapiza vibaya. Ardhi ukitembea ya kwambia leo tembea juu, kesho tutembea chini, tutapambana mimi na wewe. Kila kitu zote zimeumbwa na Mungu. Palipo ulipokanyaga, ulipokaa, uliposimama, zote za kulani wewe. Wewe una laana gani unaomba mke wako? Huna. Kwa ufupi tumelijibu kwa urefu, lakini kwa ufupi ni kwamba mtu ambaye haswali, kauli ni mbili zilizoko, ima ni kafiri, si Muislamu, au ni fasiki. Na yote mawili haya mtu hafai kuheshimiwa, hafai kutiiwa, hafai kusikizwa mpaka arudi katika toa yake. Al-Imam Al-Qutbi Sayyidina Abdullah ibn Abi Haddad atuambia, mtoto wako aliyeko nyumbani akiwa hataki kuswali, mfanyie kila kampeni mpaka aswali. Akikushinda fa akhrijuhu fa innahu shaytan. Akiwa ameamua mwenyewe hataki kuswali, mtoe nyumbani kwako, kwa sababu ni shetani, si mwanadamu. Unajua kuna wanadamu wengine ni sura za binadamu, lakini ni mashetani. Kwa hiyo ni Qutbi, ni mwanachuoni mchaji Mungu, walii, atuambia hivi, amekomaa. Kwa hiyo ni mtoto wako uliomzaa, na pengine umemuomba siku nyingi, lakini akiwa hataki kuswali, mtoe nyumbani, atakutilia na wewe ukorofi na atakufanyia mabaya yote. Na yenye kushangaza, utawasikia baadhi ya watu kwambia fulani haswali, lakini mashallah roho yake nzuri, kumbe amekumaliza, wewe una habari. Kuna mambo amekufanyia wewe una habari, amekufanyia mambo hayo ya wasaha mnaokula na yeye, amekutia maradhi kila sampuli ambayo huyaelewi, kisha kuna na adhabu ya ukorofi ambayo amekuwekea. Hata kama ni ukorofi wa kisaikolojia, lazima atakutilia. Hakuna kheri kwa mtu ambaye haswali. Nadhani inshallah tumelijibu, limeeleweka swala.